Kilikuwa ni kilio cha miaka dahar cha tawi maarufu la mpira pesa kilichoangukia sikio la kufa, lakini kumbe mwiba wa samaki humchoma hata mnunuzi. Baada ya moshi kufuka kwa kipindi kirefu, hatimaye moto umeonekana juu ya paa la timu ya Simba. Kamati ya utendaji kwa kauli moja imemsimamisha mwenyekiti huyo mpaka hapo tarehe 1 ya mwezi wa 12 ili kumjadili na kile kilichodaiwa kuwa ni kwenda kinyume na maadili ya uongozi wa timu hiyo.
Maamuzi ambayo tumetoa ni kwamba mwenyekiti kwa kutozingatia hayo tuliyoyataja awali hayo, tumemsimamisha kwa muda ili tupeleke ajenda hiyo mbele ya mkutano mkuu ambao utafanyika tarehe 1 mwezi wa 12.
Fagio hilo la chuma pia limewakumba walimu wawili King Kibaden Mputa na msaidizi wake Jamhuri Kiwelu maarufu Julio, na mwalimu sasa atatoka nchini Russia.
Mimi sijafurahishwa kwa sababu kwa kweli kwamba sijafurahishwa na kitendo hicho kwa anakifanyia kwa muda mrefu, ila kwa maslahi ya klabu nimefurahi kwa sababu hajawahi kunivunjia adabu kwa mzee wangu wala mimi mwenyewe hajawahi kunitukana, ila kitendo cha kuninyima starehe kwangu mimi ni kuninyima uhuru wa dunia. Starehe ya kila siku naenda uwanjani afu narudi nasononeka, ili ni tatizo kwa timu yangu.
Mimi nafikiri na mambo mengi sana. Kwanza anadharau kwa wanachama, pili ni dikteta, kwa sababu hata katika maoni ambayo aliyaleta ya katiba kuna kipengele kinasema wanachama ni marufuku kuongea na vyombo vya habari. Ina maana hapo tayari anapingana hata na katiba ya nchi, ule uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa Mtanzania kuongea, na maana yeye anataka kuondoa. Ni udikteta kwa kifupi.
Ni nje ya makao makuu ya klabu ya soka ya Simba maarufu Wekundu wa Msimbazi. Mitaa hii inasifika sana kwa kuwa na sifa moja tu, nayo ni ya kuwa na pilika pilika nyingi kama unavyoona. Lakini hawa ni baadhi tu ya wanachama na mashabiki wa timu ya Simba wakiwa wamehamaki. Hii ni baada ya mwenyekiti wao Ismail Aden Rage kutupwa nje na kamati ya utendaji. Kutoka Dar es Salaam, naitwa Hemedi Kivuyo, ITV.